Kwa hiyo taasisi zile ambazo mmeambiwa mpande miti, mimi nitaanza kupita kila taasisi kuona miti mliyopanda. Kwa hiyo nitaenda kila taasisi nione ni miti mingapi mmepanda, kwa sababu nyie ndo natarajia nyie ndo mwe role model, mtusaidie ili wananchi waone. Sasa hivi kila Jumamosi ni siku ya usafi, na of course tusingependa maduka yafungwe ili watu wafanye biashara, wafanye usafi, lakini tunatarajia kwamba kama ni Jumamosi tuone mazingira ni masafi. Na ili kumfanya mtu afunge duka yeye mwenyewe afanye usafi, pale ambapo tutakuta ni pachafu tunamchukua. Kuna siku atafunga duka yeye mwenyewe bila kuambiwa ili afanye usafi. Lakini nataka tujue maeneo yote yenye maduka taka zao wanaziweka wapi? Kwenye minada taka zinakwenda wapi? Vyoo, swala la vyoo wala halina mjadala. Sasa hivi tunasikia kipindupindu. Nisingependa kipindupindu kiwe Ikongwa, lakini tukitembea huku unaweza ukaona watu hawana vyoo, lakini afisa afya yupo. Sasa hili ni jukumu lenu jamani. Hapa tunakumbushana tu. Wewe afisa afya, sheria zipo, sheria ndogo ndogo, sheria mama zipo, chukua hatua. Wale wanaoishi pembezoni mwa barabara wana jukumu la kusafisha mpaka barabarani.
Tukasema tufanye tukio kadogo hapa kwa ajili ya kuzindua zoezi letu la upandaji wa miti. Ingawa tulishafanya kipindi cha nyuma ile mvua ya kwanza, lakini na mimi tuwe ni mwendelezo, na eneo letu la hospitali ni kubwa. Ndio maana nafika ekari ngapi bwana? Ndio kwa ekari 21.
Ekari 21.
Nadhani hawa wataalamu wetu wanaendelea kupanda miti, wa kuchimba mashimo. Sio wanaendelea kule, tunaendelea kuchimba.
Wanaendelea.
Waendelee kuchimba mashimo ya kutosha, tulijaze miti lote, sababu miti tunayo ya kutosha. Wakimaliza humu ndani watoke na nje kule mnakokaa kwenye nyumba zenu kule kote tupande miti, na huku chini kuna eneo jingine, sio kuzunguka fence ile, na pengine tuendelee kuchimba mashimo ya kutosha, tuendelee kupanda miti.
Ndio.
Changamoto hizi ni kama ifuatavyo: kutokuwa na gari la kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira ambalo lingesaidia katika kazi za patrol ili kukabiliana na wahalifu wa mazingira kwa nyakati zote. Bajeti isiyokidhi mahitaji ya kitengo katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku, lakini pia uvunaji, ukataji wa miti hovyo kwa ajili ya uchomaji mkaa, upasuaji mbao za thamani na ujenzi, kuni, na hivyo kusababisha maeneo mengi ya misitu ya wilaya kutoweka. Maeneo ya hifadhi ya misitu ya safu ya mlima Kiboriani yamevamiwa kwa ajili ya kilimo, uchungaji holela na mifugo na uchimbaji mdogo mdogo wa madini. Uchomaji moto wa mara kwa mara unaosababishwa na warina asali, wawindaji haramu na wachungaji wa mifugo umesababisha maeneo mengi ya misitu kuteketea kwa moto. Kasi ya ongezeko la mmomonyoko wa udongo katika maeneo ya mashamba kutokana na kilimo kibaya kisichozingatia hifadhi ya ardhi na wingi wa mifugo usiozingatia ukubwa wa eneo la malisho. Kuendelea kuwepo kwa uchafuzi wa mazingira wa taka ngumu na taka laini maji hususani katika barabara kuu ya kutoka Dodoma kuanzia Mbande kwenda Panda Mbili, barabara kwenda Dar es Salaam. Hali hii inasababisha uharibifu wa mazingira kutokana na mifuko ya plastiki midogo yenye rangi nyeupe na taka zingine zinazotupwa na magari ya abiria na mizigo, licha kwamba inahatarisha afya ya binadamu bali kupelekea vifo vingi vya mifugo katika ranchi yetu ya Nako.